Hello, shalom shalom, Bwana Yesu asifiwe, mpenzi mtazamaji wangu. Leo ni Jumatatu nyingine tena, Jumatatu nzuri ambayo Mungu ameiandaa kwa ajili yangu mimi na wewe. Tukutane tena ili tuweze kupeana taarifa mbalimbali. Kama kawaida, ukisikia sauti hii, basi mimi mpenzi mtangazaji wako Adeline Lucas chini ya madhabahu ya Bonde la Ishara na Miujiza. Jumatatu ya leo nimewiwa kuja kukupa taarifa ifuatayo. Kama tunavyojua ya kwamba kanisa letu la Bonde la Ishara na Miujiza lilikuwa na ujenzi wa madhabahu yetu mpya ambayo inapatikana Pugu Kinyamwezi, kituo cha Frame 9. Hivyo basi siku hii ya leo nimekuja kukuonesha eneo rasmi au eneo lenyewe ambalo ni Pugu Kinyamwezi Frame 9. Upande huu ambao unaonekana nyuma yangu, hii ni barabara ambayo inatokea kituo cha kwa Mustafa kuja hapa kituo cha Pugu Kinyamwezi Frame 9. Ukitaka kukifahamu vizuri au kwa maelezo zaidi au kwa taarifa zaidi kuhusu kituo hiki ni kwamba ukifika Pugu Kinyamwezi Frame 9, kwa kuhakikisha kwamba haujapotea, hakikisha kwamba unakutana na vibango hivi hapa ambavyo ni vibango vya shule mbalimbali, ni vibango vya matangazo mbalimbali. Lakini pia zingatia, utakuta barabara mkono wako wa kulia, barabara ndefu inayonyoka moja kwa moja. Ukifika hapo basi utakuwa tayari umeshafika kituo cha Pugu Kinyamwezi Frame 9, eneo ambalo madhabahu yetu mpya inajengwa, madhabahu ya Bonde la Ishara na Miujiza chini ya mpaka mafuta wake Bishop Tetemeko. Asante sana. Sasa hivi tunaenda kuiangalia madhabahu yetu yenyewe. Je, ni kweli ujenzi upo au ni bla bla tu? Ili uthibitishe hilo, basi tunaenda moja kwa moja kwenye ujenzi wenyewe rasmi. Kama nilivyokuambia awali, mpenzi mtazamaji wangu, kwamba leo nitakuwa live moja kwa moja kutokea site kwenye kanisa jipya la Bonde la Ishara na Miujiza, yani BIM. Bwana, kama ulivyoniona nimepiga kazi ya kutosha. Nimefanya kazi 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 kwelikweli, na ni kazi njema kumjengea Bwana. Kwa hiyo sijachoka, bado ninazo nguvu. Lakini pia nimekuja kuongea na watu wawili watatu, mafundi baadhi ambao na wao pia wanashiriki katika ujenzi wa nyumba hii ya Mungu. Baba, unaitwa nani?
Naitwa Yohana Dominiki.
Yohana Dominic. Yohana Dominic, wewe katika site hii unasimama kama nani?
Mimi ni mwenyekiti wa ujenzi.
Mwenyekiti wa ujenzi. Mwenyekiti wa ujenzi, ningependa kukuuliza unajisikiaje kuwa mmojawapo kati ya watu ambao wanashiriki katika ujenzi wa madhabahu ya Mungu?
Najisikia vizuri kwa sababu ni moja kati ya neema au bahati kufanya kazi ya Mungu hapa BIM, Bonde la Ishara na Miujiza,
Na unaamini kupitia kazi unayofanya Mungu anaenda kukubariki?
kwa 100% au zaidi.
Bwana Yesu asifiwe, wapendwa wangu.
Amen.
Naona mmetulia mkiwa site.
Kabisa kabisa mama.
Naona mnajipoza na miwa.
Kwanza na miwa hapa, kwa mtumishi wa Mungu hapa. Tuko ni ujenzi hapa. Tunashukuru Mungu, mambo yanaenda vizuri na sisi tunachapa kazi kama kawaida.
Yaani jambo jema kumjengea Bwana, wenyewe wanasema. Sasa wewe kwa upande wako unajisikiaje kuwa mojawapo kati ya watu ambao wanajenga katika madhabahu ya Mungu? Unajisikiaje?
Najisikia raha sana, faraja sana. Najisikia niko huru, niko safi, nipo yule mtumishi wangu Bishop Tetemeko, sina wasiwasi mamangu.
Hakuna wasiwasi, hakuna hofu, hakuna mashaka.
Hakuna mambo hakuna mashaka hapa.
Basi ubarikiwe sana mama. Na wewe kwa upande wako ningependa kusikia unamshauri nini yule mtu ambaye anahisi uvivu kwenda kujenga katika madhabahu au kufanya kitu cha kumpendeza Mungu? Unamwambia afanye nini labda, au anakosa kitu gani kutoka kwa Mungu?
Yaani namwambia ajipe moyo ili tufanye kazi ya Mungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Habari ya uzima mama?
Habari ni njema. Fundi, ningependa kujua unaitwa nani?
Oh, mimi naitwa Mr. Chacha.
Mr. Chacha. Mr. Chacha, naona power unabeba nondo.
Yeah, namtumikia Mungu.
Ni jambo jema. Sasa wewe kwa upande wako hivi unamwambia nini yule mtu ambaye akisikia kumjengea Mungu analiepuka hilo swala? Hivi anakosa nini kutoka kwa Mungu? Yaani kuna kitu gani special sana ambacho wewe unakipata kwa hicho unachokifanya?
Kwanza nikwambia kitu, toka nimeingia Bonde la Ishara na Miujiza, kuna maisha yamebadilika sana kwangu, kwa sababu kuna vitu vingi naviona.
Alafu pia namshangaa yule ambaye asioweza kumtengenezea Mungu mazingira mazuri, kwa sababu mimi naamini Mungu ndio kila kitu. Alafu mtu unaambiwa kufanya kazi ya Mungu unashindwa. Aisee, Mungu aone, na niseme labda Mungu awasaidie na awape neema na baraka pia waweze kuguswa kufanya kazi ya Mungu. Mimi najisikia raha sana kufanya kazi ya Mungu.
Kaka, Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Bwana asifiwe nawe.
Amina. Naona unachakarika kwenye nyumba ya Bwana.
Ndio.
Kaka, jina unaitwa nani kwa majina yako?
Majina naitwa Pastor Bariki.
Ni pastor wa Bonde la Ishara na Miujiza, si ndio? Sijakosea.
Hujakosea.
Sasa pasta, wewe kama pasta, mimi ningependa kusikia kutoka kwako, mtu ambaye anajitoa kufanya kazi kwa ajili ya Mungu, kufanya kazi kwa ajili ya madhabahu ya Mungu, ni faida gani ambazo ataweza kuzipata kutokana na hicho ambacho atakuwa anakifanya?
Faida ziko nyingi ambazo atakaweza kuzipata. Kwanza kuna baraka ambazo zinatoka mikononi mwa Mungu kujenga hekalu la Bwana. Vile unajenga hekalu la Bwana, Mungu naye anakukumbuka pale ambapo umetoa na umejitoa. Maana anasema kwamba itoeni miili yenu kuwa dhabihu iliyo hai. Kwa hiyo tukijitoa miili yetu, tukitumika mbele za Bwana, tukijenga madhabahu yake, kuna baraka tunazipokea na kuna mambo ndani yetu yanafunguka na yanaachilia.